Arise,
And shine.
usiogope.
Amini tu.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja kukanyaga katika madhabahu hii.
Ndio.
Siku zote nilikuwa naona kama mchezo mchezo, lakini kama mchezo mchezo, kwa sababu lilikuwa halijanikuta.
Ulikuwa unaona kama mchezo mchezo. Aha. Ndio.
Huyu mnayemwona hapa ni mwanangu,
Ulikuwa unaona kama mchezo mchezo kwa sababu ilikuwa halijakukuta.
ndiyo.
Aha.
Huyu mnayemwona hapa ni mwanangu, sasa hivi yuko kidato cha 4, lakini akiwa form 2 aliumwa, alikuwa hawezi kutembea.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Kikazi mimi niko Tanga, nilipigiwa simu ya kwamba mtoto anahitaji matibabu zaidi, nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.
Aha. Ndio.
Kipindi kile tulienda hospitali, alipimwa vitu vingi katika mwili wake, akatibiwa, akapata kupona.
Aha. Ndio.
Lakini mwaka huu yuko form 4. Hivi ninavyokuambia ana mwezi mmoja na wiki mbili, tulikuwa tunahangaika naye na matibabu.
Aha. Aha.
Shida ile iliyompata mwaka juzi ilimpata tena mwaka huu kwa nguvu kubwa.
Ah.
Mtoto huyu alikuwa hawezi kutembea pasipo kushikwa, lazima ashikiliwe au ajishike ukutani ndo anaweza kutembea.
Lazima ashikiliwe. Aha.
Baada ya kuja, kwa sababu mimi niko Tanga, nikawasiliana na ndugu yangu,
Ndio ile picha yake. Tuone hiyo picha. Ndio huyo. Kwenye picha hapa nyuma unaona. Ndio huyo. Ni mwenyewe.
ndio huyo huyo.
Okay?
Kwa hiyo kwa sababu mimi niko Tanga kikazi, nikawasiliana na mdogo wangu, akaenda akamchukua shule na kuanza matibabu.
Ndio.
Hospitalini alipimwa kila kitu, na hapa nina hadi CD ya MRI na vipimo vingine vikubwa kwa vidogo.
Ndio.
Majibu yalitoka normal in range.
Aha.
Mtoto hana tatizo lolote katika mwili wake, lakini hawezi kutembea.
Lakini hawezi kutembea. Aha.
Lakini juzi kati Roho wa Mungu akaniambia tafuta connection ya Mwamposa.
Ndio.
Nikafanya mawasiliano na mfanyakazi mwenzangu tawi la Dar es Salaam, yeye anahudumu hapa.
Aha.
Nilipompigia hakusita, mara moja akaniambia kama unaweza njoo nyumbani tumpe mtoto maji ya upako na tumpake mafuta, hakika leo hii atatembea.
Ndio. Aha.
Siku sita.
Ndio.
Mimi kipindi hicho tulikuwa Segerea, huyo mfanyakazi mwenzangu kwake ni Chanika.
Ndio, nikaondoka.
Nikaondoka mimi nikampitia maeneo ya Madafu pale Ukonga, tukaelekea Chanika kufata mafuta na maji ya upako.
Aha.
Lakini nilikwisha mwambia maji yote yaliyobarikiwa tuliwahi kumpa mtoto, alikuwa anayatema, hanywi hata kifuniko kimoja.
Ndio.
Lakini tulivyofika kwake, alivyochukua maji ya upako, mtoto alikunywa nusu lita ile chupa ya lita moja.
Alikunywa.
Alikunywa kabisa pasipo kutema.
Aha.
Baadaye akaanza kumpaka mafuta.
Ndio.
Alimpaka mtoto mafuta mwili mzima, akampaka na kwenye nyayo zake.
Aha. Ndio.
Mtoto alikuwa amepoteza ule ufahamu, alizimia
Baada ya kumpaka mafuta.
baada ya kupakwa mafuta. Lakini alikuwa akizimia, kuamka kwake ni masaa mawili na nusu hadi matatu.
Ndio.
Lakini siku ile aliamka ndani ya dakika moja, alimwambia tu aika, aika, amka.
Amka.
Mtoto alisimama akaanza kutembea mwenyewe.
Mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya tukio lile, kwa kweli nililia kwa machozi ya furaha.
Ndio.
Hata sasa hivi akili yangu bado, yani bado siko sawa.
Haielewi. Ndio.
Mwanangu amepata kupona kupitia muhudumu, yani muumini wako tu anayekanyaga madhabahu hii kila siku.
Alipochukua alitumia mafuta ya upako tu.
Mafuta na maji.
Pigia Yesu makofi. Naomba muwasaidie watu wapakeni, wapeni mafuta upako kule waliko.
Help people, give them anointing where they are.
Aha.
Basi kilichobakia nikawa najiuliza nitamrudishia nini Bwana shukrani yangu, kwa sababu kila ninachokiona bado ni kidogo.
Bwana.
Lakini mtoto mnayemuona, nikasema kabla sijaondoka kwenda Tanga, nategemea kuondoka Tanga haraka iwezekanavyo, nije leo nishiriki ibada, nishuhudie, pia nitoe shukrani yangu kwako Kupitia kwa
Ndio. Aha. Mtenda kazi.
mtendakazi.
Amen. Njoo hapa, njoo hapa. Haya, njoo hapa Aika. Umefurahi?
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yes.
Amen. Baba umefurahi?
Sana kupita maelezo.
Nani amemponya mwanao?
Ni Yesu.
Amen. Yesu ndiyo mtenda miujiza.
Jesus is the miracle worker.
Sisi tunatumika tu.
We are just saving.
Pigia Yesu makofi. Binti wa watu utamwona pale anashikiliwa. Binti mwenye nguvu kabisa.
The daughter with power.
Binti ambaye shuleni yuko vizuri.
The daughter that is good at school.
Inawezekana shuleni ana akili nzuri sana.
Maybe she's very bright at school.
Lakini wanapigana naye.
But they are fighting her.
Unamuona hata kama ungekuwa wewe ndio baba.
Even if you are to be the father, you'll cry.
Machozi yanakutoka. Sema amen.
Say amen.
Lakini mimi sijamuombea.
But I did not pray for her.
Mimi nimeombea tu mafuta upako, mtu anayo nyumbani, mtendakazi amempaka mafuta.
I just prayed for the anointing oil and the usher have and have anointed the child.
Kazi ya giza imeharibiwa.
The work of darkness is destroyed.
Imeandikwa, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake itaondoka shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta katika jina la Yesu Kristo.
It is written to be unto that day. His burden will be lifted out of your shoulders, and his yoke out of your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil in the name of Jesus Christ. And shine.
Arise. Nawapenda. Nawapenda.
I will love you.
Sasa utaenda kumtukuza Mungu na wewe utarudi shule na utaosoma na kufanikiwa sana.
Now, you go and glorify God. You go back to school. You study and you prosper more.
Naomba mafuta. Kwa hiyo unarudi kazini wapi?
Tanga.
Mtoto shule wapi?
Anasoma Pwani, mkoa wa Pwani.
Utaenda kusoma. Weka mikono hivi. Baba, nakushukuru kwa kumponya mtoto huyu, utukufu ni wako. Binti Aika, umebarikiwa. Na kubariki utakuwa kichwa na hutakuwa mkia. Utaongoza katika masomo na utaongoza katika tabia njema na utakuwa mfano wa kuigwa na utakuwa binti wa baraka. Utaongezeka kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Ninaachilia baraka juu ya familia yako na uzao wako. Mikono ilikuwa inaonea familia yako imeharibiwa, bali nyota yako itazidi kung'aa in Jesus name. Amen. Ukiwa Tanga, ukiwa shuleni, wewe ukiwa Tanga, fuatilia ibada. Ibada ni vizuri sana kufuatilia hata kama uko mbali. Mitandao tunagharamia ili ikufikie. Nenda mkafanikiwe. Shukrani yako weka tu hapo, weka hapo chini mbele za Mungu. Weka hapo chini. Yes, weka. Nenda mkamtukuze Mungu. Amen. Amen.